Mambo ya ajabu. Danieli anazungumza habari ya chukizo la uharibifu lililosimama mahali patakatifu. Anasema asomaye na afahamu. Unapoona chukizo la uharibifu limesimama wapi? Madhabahuni. Leo unaona kuna watu wanaume kwa wanaume, hadi watu huko, sio hapa, huko Ulaya wanaamua kufungisha ndoa kwenye madhabahu za jinsia moja. Kanisa linakwenda wapi? Watu wa Mungu wanakwenda wapi? Tunaenda wapi kizazi chetu? Tunakwenda wapi wana wa Mungu? Mungu anapozungumza kwa habari ya kipindi na nyakati zinazokuja, ni nyakati za hatari. Bila neema ya Mungu kukusaidia, hautaweza kupita kwenye kipindi hicho. Ni kipindi kigumu, tunahitaji msaada wa Mungu. Mungu atusaidie, tumtafute Bwana maadamu yeye anapatikana. Mtafute Bwana kama utamtafuta tena. Leo watu wako bize na shughuli zao, wako bize kutafuta pesa, lakini hawako bize kumtafuta Mungu. Waambie watu kuja kuomba. Nakuta kanisa lina watu 300. Ita kwenye maombi, watu 15 wanakuja. Wale wengine wako wapi? Unalala usingizi una nini? Una furaha gani unalala usingizi? Una furaha gani unatulia? Mungu anataka watu ambao wako tayari, watakaosema tuko tayari Bwana kutembea na wewe. Ufalme wa Mungu unatekwa na wale wenye nguvu. Bila nguvu huwezi kuteka ufalme wa Mungu. Kuna watu watashindwa kuingia, kuna watu watakwama, kuna watu itafikia hatua watashindwa kuingia kwa sababu ya nguvu ndogo, kwa sababu ya kutokujikana. Bwana anataka watu ambao watakaojikana na kusimama kwa Bwana na kumwambia Bwana, tuko tayari kwa lolote, tuko tayari kuomba, tuko tayari kukutafuta, tuko tayari kuona uso wako, tuko tayari kuona majibu. Bwana anatafuta watu watakaosimama kwenye zamu zao.